Story ambayo inamuhusu Dogo Paten pamoja na wimbo wa Umenizaa Wewe imezidi kuzagaa kwenye mitandao baada ya kusikika za chini chini kuwa Paten anataka kufanya remix na msanii wa Bongo Flava ambaye inasemekana ni Marioo, wimbo wa Umenizaa Wewe ambao Paten ameshaonekana mara kadhaa akiuperform kwenye show zake, sherehe mbalimbali. Lakini moja ya kijana mwanamuziki wa Singeli ambaye anajulikana kama Dilac ameweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii akitoa lawama kwamba ule wimbo ambao anauimba Paten sio wa kwake, bali ni wa kwake yeye mwenyewe Dilac, ambapo alimshirikisha Kiwanda pamoja na Dogo Paten. Sasa nikaona sio mbaya haya ambayo yanaendelea. Je, ni kweli? Tumeweza kuvuta waya kwa msanii Paten, lakini imekuwa tabu kidogo kumpata, lakini meneja yake ameweza kufunguka haya hapa, ambapo kuhusiana na hii ngoma ambapo za chini chini inasemekana Marioo anataka kufanya remix. Ndio
Kuhusu nyimbo, mtu wa kulalamika angekuwa ni Kiwanda, so Dila yeye ndo idea ya nyimbo, yani yeye ndo alitoa wazo au wengine wote wakafanya. Tena akafanya kwa upande wake na Dila akafanya kwa upande wake. Kwa hiyo ndio maana nasema hiyo nyimbo sio ya mtu, ni nyimbo ya wote. Aliitwa akapewa idea, bwana, kuna jambo hili tufanye, akachia verse yake, yani iko hivyo. Hata hiyo Dila naye sio yake, kwa sababu idea ya wimbo alikuja nayo na Kiwanda.
Kiwanda ndo alikuja na idea ya nyimbo.
Na
Yani kwa maana halisi yeye tuseme kama ndo angestahili kulalamika labda.
yeye ndo angetakiwa kulalamika. Alafu hakuna kinachoendelea kwamba eti kaambiwa nyimbo sasa nyimbo sio ya kwake, kwani Pateni yeye ameimba kipande kipi kwenye nyimbo? Ni kipande ambacho yeye kimefanya kipande ambacho kimefanya kikafanya Pateni kitrendi ni kipi ambacho yeye anakiperform kwenye wimbo?
Umenizaa Wewe ile nyimbo akianza tu mashabiki wao wana vibe nayo.
Ndio hicho anachoimba na konda umenzaa wewe, na kwenye ile nyimbo kila mtu hicho kakitumia pamoja na verse yake, sio, unanielewa? Hajaimba verse ya mtu,
Hajaiba wala Paten hajaiba verse ya mtu wala wimbo wa mtu. Ile nyimbo ana haki.
anachokiimba yeye ni hicho tu, nakonda umenzaa wewe, na ndio idea ya wimbo, na hicho katika ile nyimbo kila mtu amekiimba.
Basi sawa, nikushukuru sana meneja, na imani hapa utakuwa umetuweka sawa kidogo kwa kuelewa. Na Marioo inasemekana kwamba anataka kufanya kazi na Paten baada ya Paten kuperform kwenye show ya mwanae, sherehe ya mwanae siku zile.
Tuache maneno maneno, muziki uongee, tufanye kazi.
Kwa hiyo tutegemee collab na Paten na Marioo.
No comment.
ST Bongo, nyumbani kwanza.